Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii ni kwamba nakuletea update ambapo hii inahusiana na msanii aliyekuwa chini ya lebo ya WCB anayekwenda kwa jina la Mbosso. Sasa kilichotokea ni kwamba mamia ya watu walihudhuria katika tamasha la kitamaduni la tamaduni za Malindi waliachwa wakisononeka baada ya msanii wa Bongo Flava Mbosso baada ya msanii huyo kukosa kutumbuiza kwa madai ya kuto kulipwa na waandalizi wa tamasha hilo. Sasa watu hao ni kwamba walipiga kelele na kurusha chupa za maji na pombe katika jukwaa baada ya msanii kutoka Tanzania Bwana Yusuf almaarufu kama Mbosso kukosa kutumbuiza katika hoteli ya Ocean Beach Resort mjini Malindi. So shida ilianza baada ya mwandaaji au mwandalizi wa tamasha hilo ambapo ni wanabiashara wa mjini Malindi pamoja na wahisani wa tamasha kutoka Nairobi kukosa kumlipa msanii huyo kabla ya kutumbuiza kama walivyokubaliana. Sasa baadhi ya waandalizi ni nisingependa kutaja majina yao, lakini kilichotokea ni kwamba baadhi ya waandalizi waliambia Taifa Leo kuwa walikuwa wanafaa kumlipa msanii huyo shilingi milioni 1.5, lakini walimlipa shilingi 1,200,000. Hatua ambayo ilimlazimisha mwanamuziki huyo wa Wasafi Classic WCB kukataa kupanda jukwaani. Sasa waandalizi pia walitoza ada ya shilingi 1,000 hadi shilingi 5,000 ambayo ilikuwa ghali sana, wakiwa na matumaini kuwa ya kuunda faida msimu huu wa Pasaka, msimu wa Pasaka baada ya Churchill kuvuna pesa nyingi katika mji huo majuzi. So hii habari ni kwamba imetokea kule, imeandaliwa na kutoka nchini Kenya, ndio mara kidogo naona kama vile lugha haijanyooka kivile, lakini baadhi ya wageni waheshimiwa akiwemo gavana Amason King na mwenzake wa Mombasa Hassan Joho waliodaiwa kuwasili katika hoteli hiyo kuhudhuria tamasha hiyo ni kwamba walisusia kuketi kwenye viti vyao. So kilichotokea ni kwamba malipo yakuwa yametimia na ni kitu ambacho kimefanya msanii huyo kutoka WCB Mbosso kuto kuperform. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika chaneli hii. So that's it, your boys out.